Lakini liko tatizo limeibuka la maafisa biashara kwenye halmashauri kuwafungia watu biashara zao kisa mapato. Maelekezo ya serikali, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba watu wapewe elimu, wapewe muda kwenye swala zima la TRA, kwenye swala zima la mapato, lakini pia kwenye halmashauri zetu. Hatuwezi kuwafungia watu biashara, unamwambia mpaka aje alipe hela ya mapato. Huwezi kumchukua mtu ukampeleka ndani kituo cha polisi kisa hajalipa mapato. Huo ni uonevu. Tunaomba baadhi ya wataalamu kwenye halmashauri wasiwe sababu ya kuichonganisha serikali ya CCM na wananchi. Tunamuomba waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI apige jicho kwenye eneo hili. Maafisa biashara sasa hivi wamekuwa miungu watu, wanafunga biashara za watu ovyo. Jambo hili limetokea halmashauri ya Mwanga, jambo hili limetokea juzi katika halmashauri ya jiji la Dodoma, eneo la Hombolo. Biashara za watu zinafungwa, watu wanafungiwa biashara, watu wanawekwa ndani. Jambo hili si rafiki. Jambo hili si maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Jambo hili si maelekezo ya ilani ya CCM. Jambo hili ni uhujumu wa serikali ya awamu ya sita. Jambo hili ni uhujumu wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi kama vijana wa CCM hatuwezi kuona serikali hii inahujumiwa tukakaa kimya. Hatuwezi kuona Mheshimiwa Rais anahujumiwa tukakaa kimya. Kufanya yale ambayo hayajaagizwa na serikali wala hayajaagizwa na Chama cha Mapinduzi ni kuihujumu serikali na ni kukihujumu Chama cha Mapinduzi. Na sisi hatutoweza kuvumilia hujuma hizo. Sijui nimeeleweka. Tunamuomba waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI aingilie kati hili. Kama hajalisikia basi alisikie. Yako mambo ya hovyo yanaendelea huko, hasa kwa maafisa biashara. Baada ya taarifa kutoka ya halmashauri zilizokusanya mapato kwa wingi na zilizoshindwa, tumeona sasa maafisa biashara wamegeuka kwa sasa wao ndio miungu watu, wanafunga biashara za watu, wanaweka watu ndani, imekuwa ni fujo. Sasa hili tumeliona mapema, ni lazima tulikemee. Ziko njia mbadala za kukusanya mapato, sio fujo, sio vita. Vita haijawahi kuwa sehemu ya suluhu. Kwa tuombe maafisa biashara wamesoma, ni wana taaluma, ni wana ueledi, watafute njia mbadala za kitaaluma za kukusanya mapato, sio ubabe na vita.